Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji, hapo awali ulikuwa ukitazama makala ambayo yalikuwa yakihusiana na swala la kusikiliza maneno ya nje, swala ambalo linawahusu wanandoa na walioko kwenye masuala ya mahusiano, na ni swala ambalo kidogo kama tulivyojadili, ni swala ambalo lilionekana kwamba unaposikiliza masuala ya nje kama wewe uko ndani ya ndoa, basi huenda ukajipata kwenye njia panda na pia kusababisha kusambaratika kwa ndoa au ugomvi kuingia kwenye ndoa. Na leo mtazamaji, pia ningetaka tuangazie masuala mengine yanaendana na maadili haswa kwa watoto. Ndiposa nakukaribisha kwenye Gumzo Wikendi, na sasa kwamba Waswahili husema heri kuchelewa kuliko kutofika. Na mtazamaji, leo kabla ni kueleze kwamba yale ambayo tunayazungumzia siku ya leo ni kwamba leo wageni wangu hawatakuwepo kwa sababu ya sababu ambazo hazingeweza kuepukika. Kama unavyofahamu kwamba mjini mambo ni mengi na barabarani mengi hutokea, ukajipata labda haujaweza kutimiza yale ambayo ulikuwa utimize ili ufike mahali ulipokuwa ukistahili kufika kwa muda. Na yote tunasema ni mambo tu ya dunia, si wote binadamu, na huenda mara moja nyingine tukateguka, ila mambo yanaendelea. Mtazamaji, leo nilikuwa nimekuandalia mada ambayo inawahusisha wazazi, watoto na pia masuala ya shule. Na haswa kwenye swala hili nilikuwa nimekuandalia swala la bweni. Ndiposa swali lilikuwa ni je, shule za bweni kwa watoto chini ya miaka 14 kama zinastahili? Je, shule za bweni kwa watoto chini ya miaka 14, nilikuwa nauliza kama kweli zinafaa au hazifai. Na ni swala ambalo leo naliweka paruanja, ila tutakuwa tukilijadili kwa kina na wageni wangu, manake ningetaka tusikie wasia kutoka kwa watu ambao wana weledi wa kutoa wasia kwa wazazi, walimu na pia watoto. Ila leo mie nataka niangazie tu kwa kifupi kuhusiana na mada hii, na ni mada ambayo najua kuna wale watapinga, kuna wale ambao nao wataunga mkono, kwa sababu kuna baadhi ya wazazi ambao wameweza kupeleka wanao katika shule za bweni. Na nikizungumzia wanao namaanisha watoto walioko chini ya miaka 14, watoto wa shule za msingi. Na sasa kama unavyojua kuna shule changa ama ambazo zinafahamika ambazo zimeweza kuletwa na mfumo mpya wa elimu ambazo ni junior secondary kwa kimombo. Na hapa ndipo utapata wazazi wengi kweli wana matarajio na pia wanajiuliza maswali mengi na pia wako kwenye njia panda kuhusiana na swala hili, ambapo hawajui kama wapeleke wanao shule za bweni au zile za kutwa. Na ufahamu kwamba serikali hapo awali ilipiga marufuku shule za bweni kwa watoto wadogo. Ndiposa leo tunauliza swala hilo. Najua upo pale, labda unanitazama na ungetaka kuchangia. Leo ningetaka utulie vivyo hivyo, ila mchango wako tutauhitaji Jumamosi ijayo, ambapo tutakuwa tukijadili swala hili na wale ambao ni walio na wasia na utaalam kuhusiana na masuala ya uzazi, malezi na watoto. Mtazamaji, leo upo nami Kaindo Stefano na nitakuwa nikikuelekeza moja kwa moja kulingana na mpangilio ambao nilikuwa nimeuandaa. Na swali la kwanza ambalo nilikuwa nimeliandaa ni kuhusiana na je, mtoto aliye na umri wa chini ya miaka 14 anapaswa kupelekwa katika shule za bweni? Je, mtoto aliye na umri wa miaka chini aliye na miaka chini ya 14, je, anafaa kupelekwa kwenye shule za bweni au la? Ni swala ambalo kama nilivyotangulia kusema huenda likaleta mjadala mkubwa, kwa sababu kuna wazazi wengi ambao wako katika harakati za kutafuta riziki na hawana hela za kutosha labda kutafuta mfanyikazi au kijakazi ama wale ambao wanafahamika kama yaya pale nyumbani, ili kuhakikisha kwamba yule mtoto anapotoka shule wakati ufaao, ama wale ambao wako shule madarasa ya pale chini ambao yanafahamika kwa kimombo kama lower classes, kwamba wanaweza kupata huduma nzuri pale nyumbani. Ila wazazi wengi huhofia swala hilo na kuona kwamba mtoto wangu mchanga, nipo kazi, sina uwezo wa kumwajiri yaya au kijakazi. Kilichosalia ni nini? Ni kumpeleka mtoto shule ya bweni ambapo kuna wale ambao ni walimu na wafanyikazi pale shuleni ambao wataangazia mtoto wake. Ndiposa pia swala la maadili na mafunzo ya mzazi kwa mtoto hapa ndipo yanapoingilia. Je, yule mtoto ambaye yuko katika shule za bweni ataweza vipi kupata upendo wa mzazi, kupata mafunzo ya mzazi na kupata maadili kutoka kwa mzazi. Manake ukiangazia vyema swala hili la malezi, mama au baba au wazazi ndio walimu wa kwanza kwa mtoto. Na yule mtoto anapokosa maadili na mafunzo yale ambayo yanatokana na mzazi, kuna kitu ambacho kitakosekana kwa yule mtoto. Mimi sipingi masuala ya bweni na sipingi masuala ya mtoto kwenda nyumbani ama kusoma shule za kutwa, ila tunauliza maadili ambayo yanastahili kutoka kwa mama au baba au wazazi, je, huyu mtoto atayapata vipi? Na ndiposa nikasema ni swala ambalo tunafaa tuliangazie na watu ambao wanaofahamu wasia huu, ndiposa na kutayarisha ili nawe mzazi hapo nyumbani siku ya Jumamosi uwe tayari kabisa kuhakikisha kwamba unaweka mchango wako paruanja, tuweze kujadili swala hili ili mzazi ajue kama kweli kuna uzuri kwenye shule za bweni kwa watoto walio chini ya miaka 14, 13, miaka 10, miaka 7, miaka 8 au hazifai. Mtazamaji, na pia nilikuwa nimeandaa swala ambalo kwa niulize athari za shule za bweni kwa watoto wenye umri mdogo. Athari za shule za bweni kwa watoto wenye umri mdogo. Na athari hizi najua ni nyingi sana. Yule mtoto atakosa ule upendo wa mzazi moja kwa moja. Na kama unavyofahamu, tulipokuwa tukisoma katika chuo kikuu, kuna somo moja ambalo tulikuwa tukifunzwa ambalo linahusiana na masuala ya interpersonal, ambapo mtoto anamwangalia mzazi ama watu wazima anaoishi nao na kuweza kujua kweli hiki na hiki kinafanyika hivi, hiki na hiki hakifanyiki hivi. Ndiposa walikuwa tukielezwa na wale wahadhiri kwamba observation, kwamba mtoto anasoma kutokana na ile observation, anatazama na kujua kumbe mamangu akipika anatia kitunguu na mafuta kinaiva, kisha anatia kama ni nyama au mboga za majani, kisha nyanya. Anajua mchanga, ana observe, anaangalia, anajua hiki na hiki kinafuata hiki. Sasa swala hilo la kuobserve mzazi anapofanya, mtoto anapokuwa shule za bweni akiwa mdogo, swala hili atalipata vipi? Na pia kuna mwalimu ambaye nilizungumza naye akaniambia watoto ambao wanafika katika shule za bweni wakiwa wadogo, swala la taaluma wanaweza kulikumbatia kwa urahisi kuliko watoto ambao wanakwenda shule za kutwa, kwa sababu kuna ule uwiano na walimu na wanafunzi ambao wanahusiana nao kwenye masomo na pia kwenye masuala ya michezo ya kimasomo katika shule, haswa wakati hawaondoki na kuelekea nyumbani. Lilikuwa ni swala la pili hilo kuhusiana na athari ambazo zinatokana na shule za bweni. Na usahau kwamba si athari tu, shule za bweni pia zina manufaa yake kwa mtoto. Kama nilivyosema, swala la taaluma, watoto walioko shule za bweni wanakumbatia vizuri tena sana. Swala la tatu ambalo nilikuwa nimeliandaa kuliangazia ni swala linalohusiana na uzuri wa shule za bweni na kwa watoto haswa, uzuri wa shule za bweni. Kwanza nilivyosema ni kwamba taaluma wanaikumbatia vyema, kuna uhusiano mwema na wanafunzi na walimu, na pia kuna ule urahisi wa mtoto kuangazia masomo moja kwa moja bila kuwa na mambo mengine hapo kando au pembeni ambayo yanawasumbua. Manake mtoto anapofika nyumbani, kama ni shule za kutwa, atajipata amekutana na marafiki ambao labda mienendo yao si mizuri, wataenda kucheza mpira kule, asahau homework. Lakini mtoto aliyeko kwenye shule za bweni, akili yake yote iko kwenye masomo. Atajua kwamba nikitoka hapa naenda naoga, naingia pale uwanjani, tunapiga mazoezi kidogo, tunarudi darasani baadaye, masomo ya ziada, tunamaliza homework, na masuala hayo yote yatakuwa yanaangaziwa na kuendezwa kwa njia inayostahili na pia kwa njia ambayo inafaa. Na pia mtazamaji, kama nilivyokuarifu kwamba ambaye alikuwa ni katibu wa elimu Belio Kipsang miaka ya hapo nyuma, kama unaweza kumbuka, kulikuwa na mjadala ambao aliweza kuleta na kusema kwamba hataki tena au serikali au wizara ya elimu ilikuwa ipinge swala la kuwepo kwa shule za bweni katika taifa la Kenya, haswa kwa watoto wadogo. Hili ni swala ambalo lilileta mkanganyo baina ya wazazi ambao kwanza nilitaja kama ambao wameweka riziki mbele, kwamba wanatafuta riziki ya kuweza kupeleka mtoto shule, kuhakikisha anakula na kuhakikisha kwamba huu mtoto ana makazi ambapo akitoka shule anaenda nyumbani. Hawa wazazi walitatizika sana kusikia hivyo, manake iliwabidi tena wagharamike zaidi kumleta yaya, kijakazi au Mtu wa familia ambaye ana uwezo wa kumwangalia mtoto wake vyema bila kuwa na wasiwasi wowote. Na pia kuna wale ambao walifurahishwa na swala hilo, ambao watoto wao hawakuwa katika shule za bweni na ambao walisema kwamba ni vyema kila mtoto akuwe nyumbani. Na si kila mzazi anaunga mkono swala la bweni na sio kila mzazi anapinga swala la bweni kwa watoto wadogo. Usa kwamba swala hili wakati unapoona Wizara ya Elimu imeweza kulivalia njuga na kusema leo tumeamua hivi kwamba shule za bweni kwa watoto wadogo hatuzitaki. Kuna sababu zake, na sababu hizo ni kama zile ambazo niliweza kuangazia pale juu, na ni sababu ambazo tutakuwa tukiziangazia hata kwa kina zaidi Jumamosi ijayo. Pia kuna swala hili ambalo ni wazazi wapate muda murua na wanao, wazazi waweze kupata muda ufaao. Utapata kwa mara nyingi watoto ambao walioko katika shule za kutwa, anapofika nyumbani mzazi ndiye wa kwanza kumwambia vua nguo, oga, kula, njoo hapa, fanya homework yako. Kama kuna swala ambalo halifahamu kwenye ile homework, haswa kwenye somo hili la CBC ambalo limeweza kuja na mtaala mpya wa CBC, utapata wazazi pale nyumbani wanahangaika sana kuhakikisha wanafanikisha ile homework ambayo sana sana ni practical, ambayo ni masala yanafanyika kwa mkono na mtazamo na fikra kwa mtoto, kuhakikisha kwamba anaweza kuunganisha mambo fulani, kuweza kuweka mambo fulani sambamba ili mtoto aweze kupata ufahamu. Hiki kinajengwa hivi, kuna ngazi, kuna mtoto, huku ni mkono unaunganisha hivi na anakuwa ni mtoto msichana, anakuwa ni mtoto mvulana. Ukichora hivi, huu ni mviringo. Ukichora hivi, hii ni square. Ukiweka hili tunda hivi ni embe, ukichukua hili ni avocado. Je, ukiunganisha inakuwa salad. Swala la CBC limeweza kuleta uwiano kati ya mzazi na mtoto nyumbani, haswa kwenye masala ya homework. Hayo yote yanakuja na masomo ya shule za kutwa kwa watoto wanaokwenda nyumbani. Ndiposa serikali inaona ikaleta swala hili la kusema kwamba mtoto ama watoto walio chini ya miaka 14 wasiende shule ambazo zinahusiana na bweni, ili wafike nyumbani, yule mzazi ahusike moja kwa moja kwenye maarifa ya mtoto huyu kwenye masomo ya CBC. Na mtazamaji, je, shule za kutwa zinasaidiaje mtoto? Tutaangazia swala hilo kwa kina, tuainishe bweni na kutwa Jumamosi ijayo. Kuna swala lingine ambalo nilikuwa tulivalie njuga siku ya leo, na sababu za kumpeleka mtoto shule za bweni kabla ya umri wa miaka zaidi ya 10 zinaweza kuepukika? Bila shaka zinaweza kuepukika kwa njia gani? Kwanza, serikali msimamo wake, watoto wasipelekwe shule za bweni. Pia watoto kuhusika moja kwa moja na wazazi kwenye swala la masomo pale nyumbani, masomo ya ziada, homework. Kama nilivyosema, CBC ikishikilia upatu kwenye swala hili, mtoto na mzazi wahusike moja kwa moja. Ndiposa mtoto kupelekwa kwenye shule za bweni, huenda swala hilo likaepukika na kuletwa kwa mtaala wa CBC. Na ndiposa nasema pia tunaweza hitaji mtaalamu wa masala ya masomo kuweza kutueleza kwa kina zaidi, haswa kuhusiana na mtaala wa CBC, uhusiano wa mtoto na mzazi pale nyumbani, na pia kuangazia swala ambalo linaletwa na faida za kuondoa shule za bweni kwa watoto wadogo, na kwa nini serikali iliafikia swala hilo la kwamba si vizuri mtoto mdogo kuwa kwenye shule ya bweni. Na mtazamaji, pia watoto wanaoishi bweni wanakuwa kwenye hatari ya kujifunza tabia mbovu. Na mtazamaji, hili ni swala ambalo limekuwa likijitokeza mara kwa mara. Tusiende sana kwa masala ya shule za upili, manake kama unavyofahamu walioko kwenye shule za upili wamekuwa na dosari moja ya kuelekezana na pia kuwekana ile ari ya kutaka utovu wa nidhamu kwa kuchoma shule sana sana, swala ambalo limekuwa likigonga vichwa vya habari humu nchini. Ila kwa watoto ambao wanaenda katika shule hizi za bweni, utapata kuna zile ambazo tunaziita chemichemi au mbegu ambazo si nzuri sana na ambazo zitapata fursa mzuri ambayo ni ya kuweza kuwapotosha watoto katika shule hizi za bweni. Na mtoto huyu anapokosa yale maarifa ya mzazi pale nyumbani, manake mzazi mwalimu pale shuleni hawezi akachukua nafasi ya mzazi. Mwalimu atachukua nafasi kama mwalimu ya kufunza na kumpatia mtoto mwelekeo wa kimasomo Ila mzazi pale nyumbani ana uwezo wa kumwadhibu mtoto kwa njia moja ya kumwongelesha, ya pili ya kutumia kiboko. Nikisema kiboko si kumpiga mtoto mateke, ngumi, kumuumiza, ni kiboko ambacho kinamwelekeza mtoto kwa njia inayofaa. Ila pale shuleni mtoto anapokosa swala hili la mzazi, utapata kuna wale wanaowapotosha. Mzazi hatajua, mwalimu hatajua, yule mtoto ataingia kwenye swala la ukosefu wa nidhamu na hakuna mtu yeyote ambaye atajua. Ila huyu mtoto anapokomaa na kuingia kwenye shule ya upili, atatoka pale na zile tabia, na pia utapata kwamba miaka inaposonga, hapo ndipo sasa methali ya kwamba asipofunzwa na mamaye, ulimwengu unachukua mkondo na kumfunza. Unashangaa mtoto wangu alikuja kuyajulia haya wapi? Ndiposa hapa tunaleta ile tashwishi na swala hili la shule za bweni kwa watoto wadogo. Pia kuna swala ambalo tulikuwa tuliangazie na ni swala la watoto wa bweni ambao walionekana kuwa na ubora zaidi ya watoto wa kutwa kitaalam. Swala ambalo niligusia kwamba watoto wa bweni wanaoenda shule za bweni wanapata ule umaarifa wa kuweza kuweka mambo paruanja kimasomo kuliko watoto wanaokwenda shule hizi za kutwa. Mtazamaji, sio kwamba ni kwa ufupi, ni masuala ambayo tulikuwa tuyaweke paruanja kwenye Gumzo Wikendi, na hapa tutakuwa tukiangazia masuala haya kwa kina zaidi, nikitaka ushirikiano wa wataalamu wangu na wale ambao wanaotoa wasia, na pia swala la mzazi na walimu ambao watakuwa wakitutazama siku ya Jumamosi. Na utafiti ambao ulikuwa ni nauangalia hapo baadaye, hapo awali ulikuwa unahusiana na swala la uhusiano mzuri na watu, watoto walioko kwenye, sijui kama ni ukweli, ndiposa nasema nahitaji wataalam hapa, kwamba watoto walioko kwenye shule za bweni, watoto wadogo ambao tunazungumzia chini ya miaka 14, 13, 12, miaka 10, walikuwa hawana uhusiano mwema na watu wanapoingia kwenye masala ya utangamano na watu nje ya shule. Walikuwa wapweke, walikuwa wanaonekana kuwa wapweke, wanaonekana kujitenga, wanaonekana kujiwekea mambo mengi ambayo yanawasibu kimaisha kwa sababu hawajazoea kutangamana na umma na watu wengi kule nje. Na pia ule upweke na pia kosa na nidhamu kama nilivyosema, na pia kuwa waongo na pia kuwa na hasira nyingi kwa sababu ya kukosa ule utangamano na maelewano na watu katika jamii, matabaka na pia katika maeneo ya umma. Mtazamaji, ni masuala ambayo tulikuwa tumeratibia kuwazungumzia kwenye Gumzo Wikendi siku ya leo, na kama nilivyokuarifu ni kwamba kwa sababu ya sababu ambazo hazingeweza kuepukika, barabara za jiji kuu, msongamano mwingi wa wageni wangu hawakuweza kufika, nimeweza kukupatia paruanja jinsi maandalizi tunavyoyaandaa siku ya leo na ambayo tutakuwa tukiyasukuma siku ya Jumamosi ijayo ili kuweza kujadili swala hili kwa kina hata zaidi. Nikikuomba utuwie radhi na nikikuomba pia uweze kuyaweka maanani masuala haya ili nawe ujiandae kuweza kutoa wasia wako na kuchangia kwenye mada Jumamosi itakayokuja, na itakapofika basi nasi tutakuwa wazi na kuweza kukaribisha usemi wako na pia kukaribisha kwenye runinga ya televisheni ya Ebru tuweze kujadiliana na kujua ni yapi ambayo tutakuwa tukijadili kuhusiana na shule za bweni, shule za kutwa, uzuri wake, ubaya wake, na aidha unaunga mkono au hauungi mkono. Mtazamaji, ni hayo tu ambayo nilikuwa nimekuandalia, na ninaofahamu kwamba nawe pia umeweza kujiuliza mengi maswali kichwani mwako ya iwapo ungemtaka mwanao aweze kufika katika shule za bweni au za kutwa, na kwa nini na kwa sababu gani ambazo, na kuomba uungane nasi Jumamosi tuweze kuyaweka paruanja. Sote kwa pamoja tutajengana kwa njia moja au nyingine. Mtazamaji, nafahamika kama Kaindo Stefano, nami nakuarifu kwamba nitakuwa nikikupa safari habari za siku mwendo wa saa 1 kamili, na nitajua kwamba utakuwa ukimakinika. So kwamba tukutane Jumamosi ijayo, nawe utakuwa ukiwa moja kwa moja ndani ya mada ya je, shule za bweni kwa watoto walio chini ya miaka 14 zinafaa au hazifai? Shukran sana. Swali ndo hilo. Swali ndo hilo hapo kwenye runinga yako. Swala hilo tutakuwa tukilijadili kwa kina hata zaidi, nami natarajia Uwepo wako. Shukran sana kwa kuwa nami kwa muda huo mfupi, ila nakuomba nitakuwa kwenye habari za siku. Ungana nami.